Penzi waumini, bila ya kujua huwezi kukithamini kitu kama hukijui. Mama mmoja ana mtoto mwema, anamwangalia vizuri. Yule mtoto akasafiri kwa biashara. Alipokwenda, lakini kwa hikma yake aliandika cheki kadhaa, akamwachia rafiki yake, akamwambia nasafiri, nikichelewa zaidi ya mwezi basi utakuwa hizi cheki shakusainia moja moja umpelekee mama kila mwezi $1,000. Na kweli ilitokea sababu, akawa yule bwana hawezi kurudi, akafungika kule. Mama akatumia hela zile alizoachiwa akamaliza, njaa ya muua. Kijana wake maarufu mtaani, mtu mwema, wanamjua anavyoishi vizuri na mzazi wake, bali na majirani. Wakitoka imamu akamkuta mama yuko nje yuwaomba asaidiwe chakula. Wakashtuka wale maratibu, mamake fulani anaomba, mtoto wake alivyo mzuri. Wakamsogelea wakamuuliza, akasema alisafiri la amekosa kurudi, sina kitu, imebidi nije nitafute kuomba chakula hapa. Imamu akamwambia, mtoto wako hajakuletea chochote? Asema isipokuwa kuna bwana uniletea bahasha, ndani kuna kijikaratasi kimechorwa choro. Saa hii ncha 8, miezi 8, kila mwezi uniletea, nimeziweka pale, sijui. Akamwambia twende. Walipokwenda, kila karatasi ni cheki ya $1,000. Kitu gani kilimfanya huyu mama aishi na njaa aje aombe? Kwa sababu hajui kilichoandikwa. Qur'ani jamani, kazi yake ya kwanza ni kusomwa, kazi inayofuata ni kujua maana, kwa sababu Allah asema Qur'ani ni mubarak. Kwa nini ina baraka? Liyadabbaru ayati, ili watu wapate kuzingatia aya zake. Waliyatadhakkara ulul albab, na waweze kuzingatia, kuwezeka wale wenye akili. Kama huijui maana utaizingatia nini?